Vuguvugu la MRC limepata pigo jingine kubwa hii leo baada ya mahakama ya Mombasa kutupilia mbali kesi yake ya kutaka kusimamishwa kwa uchaguzi katika pwani ya Kenya. Uamuzi uliofanywa na majaji watano umesema kwamba vuguvugu hilo ni haramu na haliwezi kutambuliwa kisheria kuweza kuwasilisha kesi ya namna hiyo. Hata hivyo, viongozi wa vuguvugu hilo wamesema kwamba watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. John Juma na taarifa zaidi.
Court has made a determination that the MRC, not being an entity known to law and having evinced its intention to be a registered body, but having failed to do so and having expressly been established to tread the unconstitutional journey evidenced in its intrinsic constitutional character, it has no locus or competency to bring this application for constitutional protection, which we hereby strike out. On all the other grounds raised by the respondents for striking down the originating motion and the second motion, the court has found that they were not established.
Kuna kipengele kimoja kimetumiwa. Kipengele hicho ndicho ambacho kimetubana, tumekosa haki yetu. Kipengele kilichotumiwa ni kwamba sisi bado hatujakuwa registered, ndiyo maana kipengele hicho kimetumiwa. Lakini wakili amesema hilo si jambo la kuwatatiza, bado tutaendelea kufanya apili kwenye koti. OCPD ameniambia hivi, MRC ni watu ambao hawana fujo, lakini kuna watu wanaotuma kuja kufanya fujo. Kwa hiyo ameniambia kwamba wale watakaoondoka kwenda ndiyo MRC, watakaobakia ni wale wenye kutuma kufanya fujo, atapambana nao.
Wanachama wa MRC walifika kwa wingi kusikiliza uamuzi huo, lakini wakati huu umati wao mkubwa ulizuiliwa nje ya mahakama. Wachache ndio waliruhusiwa mahakamani. Uamuzi huo wa majaji watano ulichukua zaidi ya muda wa saa 2 ukisomwa na majaji watatu.
Nowhere in its judgment did the court legalize the MRC.
Dhamira kuu ya kesi ilikuwa ni kushinikiza IEBC kuandaa kura ya maamuzi kutenganisha pwani toka Kenya na kuzuia uchaguzi usifanywe pwani hadi tetesi za vuguvugu la MRC zitatuliwe. Kesi ikawa inahusisha idara 10 kuu za serikali haswa IEBC, lakini uamuzi ukawa pigo kwa MRC kwa msingi kwamba ni kundi lisilotambuliwa kisheria kuwa halali na hivyo kesi yao imetupiliwa mbali.
It has no locus or competency to bring this application for constitutional protection, which we hereby strike out.
Kasoro ya MRC ikajitokeza kwamba licha ya uamuzi wa awali wa mahakama kulitaka lijisajili rasmi, halijafanya hivyo. Hata hivyo, viongozi wake wamesema watakata rufaa.
Tutaendelea kufanya apili kwenye koti.
Wachache waliopatikana wamebeba vijitabu vinavyoelezea sera na falsafa za MRC walitiwa mbaroni. Swali ni je, vuguvugu la MRC litajisajili au safari yao itaendelea vipi? John Juma, KTN, Mombasa.